Penda upeo. Asante kwa kutupa nguvu na baraka zako, e Bwana. Umetufunika damuni pako usiku mzima, umetuamsha wenye nguvu na afya tele asubuhi ya leo. Tunajiweka mikononi mwako e Bwana, tukiomba uweza wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Malaika wako mtakatifu wao mahali hapa na Roho wako Mtakatifu wao mwalimu mwema mahali hapa. Nasimama kinyume kabisa na kila kazi zote za mwovu ibilisi Shetani, kila mipango yake yote aliyoipanga kwa jina la Yesu naidondosha, haina mamlaka. Nikisimama kinyume na kila mikataba yote ya kuzimu, kila roho zote za usingizi katika jina la Yesu, kila roho zinazosimama kutufanya tukinai neno lako kwa jina la Yesu Kristo nazikemea, hazina mamlaka. Na achia damu yako Bwana ikafunike watu wako. Fungua fahamu na akili zetu na mawazo yetu ya kuelekea Mungu uliye hai, tukapate kujifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kama una mahali pa kukaa unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo napenda tujifunze kidogo neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka. Luka Mtakatifu mlango ule wa 19. Luka Mtakatifu mlango wa 19. Tutasoma mstari mmoja tu wa 43. Luka mlango wa 19 mstari ule wa 43. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuzuru pande zote. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuzuru pande zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama katika kichwa kinachosema shughulikia boma ulizojengewa na adui zako upate mafanikio yako. Shughulikia boma ulizojengewa na adui zako upate mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tulilosoma katika kitabu hichi cha Luka linatuambia habari za Yesu alipokuwa akienda Yerusalemu. Biblia inatuambia katika mstari ule wa 41 kwa Yesu alipofika karibu ya mji wa Yerusalemu akaulilia. Kulia kunaletwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni huzuni na jambo la pili ni furaha. Yesu alipofika karibu na Yerusalemu akalia, lakini alilia akisema, laiti ungetambua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Laiti ungetambua katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma. Tunataka tusimame hapo katika neno hilo, adui zako watakapokujengea boma. Boma ni nini? Kwa maana rahisi kabisa tunaweza kutafsiri boma kama ukuta au uzio au fence au geti iliyojengwa kuzunguka milki ya mtu fulani. Kwa maeneo ya tambarare, sana sana maeneo ambayo wanaishi Wamasai, huwa wanakuwa na maboma yao ambamo ndani yake wameweka mifugo yao, mbuzi, ng'ombe, kondoo na mingine. Huwa inakaa ndani ya boma. Boma hii inazuia ili wale au ile mifugo iliyoko ndani ya boma isiweze kutoka baada ya kufungiwa katika boma lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Uzio au ni ukuta unaojengwa kuzunguka milki ya mtu fulani. Mara nyingine hata katika mashamba au katika nyumba tunaona watu wakijenga boma hizi kuzunguka, na kanuni ya boma, hakuna anayeweza kuingia au kutoka katika boma pasipokuwa na kibali cha anayemiliki. Ndio maana tunasema shughulikia boma ulizojengewa na adui zako ili upate mafanikio yako. Mara nyingi katika maisha yetu tumeishi chini ya milki fulani au chini ya boma fulani ambalo linatupa mipaka na viwango vya mafanikio katika maisha yetu, na bila kutoka katika hizi hatuwezi kuendelea. Wako watu ambao wamekaa chini ya milki au boma ya eneo au ya mazingira wanayoishi. Kwa hiyo ukiangalia watu hawa wanafanana kitabia, kiuchumi, kimwelekeo, kimawazo na kila kitu. Watu hawa wanafanana kwa sababu wana boma iliyowazungushia katika eneo hilo. Kwa hiyo hawawezi kufikiri zaidi ya uwezo waliowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu aweze kufikiri zaidi, ni lazima yeye awe nje ya boma hili. Ndio maana mara nyingine ni vigumu sana katika familia wale watu wanaoishi mazingira yale wakati wote kupata maamuzi au kupata mawazo ya utatuzi wa changamoto zilizoko pale, mpaka aidha aliyoko nje ashauri na kutoa njia ya kutatua changamoto hiyo. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wanakuwa katika boma fulani ambayo inawazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameomba sana, wamemwita Mungu sana, lakini hawapati majibu. Wakati mwingine wakafikiri kwamba habari za Mungu kutenda ni za uongo. Wakati mwingine wakafikiri kwamba kama Mungu amewabagua akawatenga akawaacha, lakini ni kwa sababu wako chini ya milki fulani. Tutaona mbeleni ziko boma nyingi ambazo zinatuzunguka katika maisha yetu. Ziko ambazo tunazitengeneza wenyewe, ziko ambazo tunatengenezewa, na ziko ambazo zimewekwa kutokana na mazingira tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Njia ambazo tunaweza kutumia kutengeneza boma hizi, njia kubwa kabisa ni maneno ya kunenewa au ya kujinenea. Kuna watu wanapopita katika matatizo, anapita katika matatizo, anapita katika ugonjwa, unasikia anasema hili litanipeleka kweli, siwezi kupona katika ugonjwa huu. Na kweli anafika wakati anakufa, kwa sababu alishaweka ukuta kwamba ugonjwa huu ubebe mauti yangu, kwa sababu ya maneno aliyojinenea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine unaweza kutengenezewa. Daniel, kisoma kitabu cha Daniel mlango wa 6, ngoja tusome pale Daniel mlango wa 6, tusome mstari wa 4 na wa 5, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 8 na wa 9. Danieli mlango wa 6 mstari wa 4 na wa 5. Naomba niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Mstari wa 6. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele za mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya mashauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie saini maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia saini maandiko yale na ile marufuku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa wa nchi wametazama namna Danieli alivyokuwa na kibali mbele za mfalme Dario, wakaona mtu huyu tunapaswa tumuondoe. Wakatafuta namna ya kumuondoa katika ufalme, wakaona katika mambo ya dunia haiwezekani, katika mambo ya kifalme haiwezekani, katika utunzaji mali wa kifalme haiwezekani. Wakakaa wakasema, tutapata namna katika mambo ya Mungu aliye hai. Wanataka kumwekea boma Danieli la kumwabudu Mungu. Wanasema tupige marufuku ndani ya siku 30 mtu asiabudu kwa mtu yoyote yule, ila wote tukamwabudu mfalme, wakijua kabisa ya kwamba Danieli ni mcha Mungu, kwa hiyo hawezi kukubali kuacha kumwabudu Mungu. Wanamwekea goma ya kumwabudu Mungu, wanamwekea uzio, ukuta wa kumtenganisha yeye na Mungu. Mfalme anapelekewa waraka wa kifalme ya kwamba viongozi tumekaa tukakubaliana kwamba ndani ya siku 30 tukuabudu wewe, wala si mtu mwingine. Na yeyote atakayegeuka, atakayekengeuka atatupwa katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme anapiga muhuri kwamba neno hili ni miongoni mwa sheria za Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno. Kwa hiyo kama akibadilisha mfalme atahukumiwa kwa kuvunja sheria isiyoruhusiwa kubadilika neno. Danieli anawekewa uzio, anawekewa ukuta katikati yake yeye na Mungu, kwamba ndani ya siku 30 Danieli hawezi kumwabudu Mungu. Lakini Danieli anatambua kwamba hapa nimewekwa chini ya kizuizi, lakini kwa kuwa anamtumainia Mungu aliye hai, kwa kuwa anamwabudu Mungu aliye hai, hakuogopa kile kizuizi kilichowekwa, kwa sababu anatambua Mungu anaweza kukivunja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzoni tuliwekwa chini ya sheria, tukawekwa chini ya kizuizi ya kwamba hakuna kwenda mbele za Mungu, lakini alipokuja Yesu Kristo akakivunja kile kiambazo cha kati, akatuachia nafasi ya kwenda kumuona uso kwa uso. Akaondoa lile boma ambalo liliwekwa, kukawa na sehemu ya patakatifu pa patakatifu na mahali pa patakatifu na mahali pa kawaida. Akasema sasa hapa patakatifu pa patakatifu nitashiriki na wanangu walioko duniani. Akalichana lile pazia katikati ili kutuachia mlango ulionyoka wa kuingia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli anatambua hilo. Anafanya nini? Anajua kabisa hapa nimewekwa chini ya kizuizi. Ukiendelea kusoma habari zake utaona mlango ule wa 6 mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, amehakikisha kabisa kwamba wamepitisha mambo yao, mfalme amekubali sheria yao, Maandiko yamekubalika, yametiwa sahihi. Akaingia ndani chumbani mwake. Kwenye mabano kumeandikwa maneno haya: na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakamkaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia saini ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote atakuwa yoyote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu, neno hili ni kweli, na kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anaangalia sheria imepita, lakini anaenda mbele za Mungu kwa sababu anamjua Mungu anayemwabudu. Wanakuja wanaangalia madirisha yako wazi, wanamuona Danieli asubuhi anaingia anamuita Mungu, mchana anaingia anamuita Mungu, usiku anaingia anamuita Mungu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanakwenda kwa mfalme, wanamwambia ulitia sheria ile saini. Mfalme anawaambia ndio, kama lilivyo neno la Wamedi na Wajemi lisilobadilika. Wanamwambia basi Danieli amevunja sheria yako. Kama ilivyo sheria, Danieli anatakiwa kutupwa katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anachukuliwa anaenda kutupwa katika tundu la simba kwa sababu ameivunja sheria ya kifalme. Lakini wakasahau ya kwamba yuko simba wa Yuda, yuko mfalme wa wafalme ambaye Danieli alikuwa anamwabudu siku zote.
Amen.
Ambaye Danieli alikuwa naye. Wanamchukua wanamtupa katika tundu la simba. Wale simba wakitazama namna hii hawamuoni Danieli, wanamuona simba wa Yuda akishuka kule katika lile tundu, akishuka pamoja na Danieli. Simba wananguruma, wanainama, wanampokea Danieli, wanakaa naye usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Kama siye Mungu ambaye alishuka na Danieli katika lile tundu la simba, sikia nikwambie, kesho yake asubuhi na mapema, mfalme amelala usiku mzima, hataki ngoma wala burudani yoyote, anaomboleza akimwambia, e Mungu wa Israeli, e Mungu wa Isaka na Yakobo, muokoe mtumishi wako katika tundu la simba. Kesho yake asubuhi anaenda kwenye tundu lile, analia akilia, Danieli, Danieli. Danieli anamwambia, sikia mfalme, Mungu wangu aliye hai ameniokoa, amefunga vinywa hawa simba. Bwana Yesu asifiwe. Lile boma ambalo lilijengwa linabomoka, wale simba wanafungwa vinywa. Mfalme anarudi anasema, sasa ni hivi, walioweka sheria nao waende kule, wakatupwa katika tundu la simba. Walikuwa na matumaini, maana Danieli alitoka, wakafikiri labda wale simba wamelala, wakafikiri labda wale simba wamekufa au wamehairisha kula watu. Biblia inayosoma inaniambia walipotupwa, kabla hawajafika chini, simba wakaona vitoweo vinakuja, wakawapata kule juu hewani, mifupa ndio ilifika chini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko kwa ajili yetu na yuko kutuokoa sisi. Hizo boma tulizojengewa katika maisha yetu leo ni mwisho. Hao waliojenga wanaingia katika hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unatamani kufika na siku nyingi umepambana, lakini kuna hatua ukifika unashangaa unaanza kurudi nyuma. Unaenda kabisa, unaona mafanikio, unaona kabisa kufanikiwa, lakini kabla hujafikia mafanikio unaanza kurudi nyuma. Unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini, na upati majibu. Mara nyingine umelia sana, umelaumu na watu sana ya kwamba wamekuwa sababu ya wewe kutokufanikiwa, lakini mbele yako iko boma isiyokuruhusu kupita hapo. Kwa hiyo ukiifikia ile boma lazima urudi nyuma, kwa sababu umewekewa mipaka. Lakini leo yuko Yesu ambaye anakwenda kuvunja hiyo boma na kukuachia mlango ulioko wazi, na unakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ndege akiingia ndani katika nyumba yenye kioo, anaangalia.
Anajua kabisa kwamba sasa naenda zangu kwenye ile miti. Anajipanga, anaondoka kwa spidi ili kwenda katika miti, ila anapofikia kile kioo, nini kinatokea? Anagonga katika kile kioo, anarudi chini, kwa sababu kile kioo ni boma kwake. Mafanikio anayaona, lakini hawezi kuyafikia kwa sababu iko boma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko kututoa katika hilo. Huyu aliyemshika Danieli katika tundu la simba akamwokoa na simba wenye njaa kali, simba ambao waliweza kuwararua mawaziri na madiwani na maliwali wa kifalme ambao walitupwa kule wakawatafunia hewani, wakaacha mifupa ndiyo ikatua chini. Leo yuko kututoa katika hilo boma. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kutambua ni wapi ambapo umekuwa ukikwama siku nyingi, alafu umueleze Yesu kwamba sasa nataka kuvuka hapo. Ukubali Yesu akuvushe katika hilo. Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati zimepigwa mbiu za kifalme kwamba watu wote wamsujudie mfalme, wao wakabaki wakiwa wamesimama. Mfalme akatoa amri akawaambia, basi kama huyo Mungu wenu anaweza kuwaokoa, basi awaokoe katika hilo tanuru la moto. Akatoa amri watupwe katika tanuru la moto. Wakati wametupwa katika tanuru la moto, mfalme akaangalia namna hii. Akiangalia katika tanuru la moto, anaona watu wako katika lile tanuru, wanapiga hatua shoto kulia, wanatembea kule ndani ya moto wako. Anawaambia watu, hatukutupia watu watatu, mbona nikitazama naona watu wanne, na yule mmoja nikimwangalia ni kama mwana wa miungu, kwa sababu walikuwa wakiabudu miungu sana. Anasema ni kama mwana wa miungu. Ila alipotazama alimuona Yesu Kristo akiwa pamoja na Shadraka, Meshaki na Abednego katika lile tanuru la moto wanatembea. Biblia inasema hata uzi wa nguo yao haukukatwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanyika kwenye ule moto ni kukata zile kamba ambazo zilikuwa zimewafunga. Moto ukakata zile kamba, ukaua na wale sisimizi ambao walikuwa wameshikilia shikilia nguo zao, wakatoka na wala nguo zao hazina hata harufu ya moto, kwa sababu walikuwa wanaye mwana wa Daudi Yesu Kristo, wako naye pamoja katika lile tanuru la moto. Huyo Yesu tuko naye katika maisha yetu, kwa nini asituvushe? Hata tutakapopita katika magumu, yeye atatuvusha. Ni lazima hizo boma zilizokaa mbele yetu ziondoke leo, ziondoke leo, alafu tuyaone mafanikio yetu, tusimame. Kuna watu ambao muda mwingi hawajafanikiwa na wamefika mahali wamekata tamaa kabisa, na mambo mengine wameacha kabisa, wakasema na iwe itakavyokuwa, basi nimechoka. Wakayakatia tamaa kabisa, kwa sababu kila wanapopiga hatua hawafanikiwi. Kama wako hapa asubuhi ya leo, naomba wasogee huku mbele tuombe pamoja nao, ili tuweze kuziondoa hizo boma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nao waweze kuvuka.